Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi kwa Watanzania wote ni siku ya leo ambapo Watanzania walikuwa wakitarajia kulishuhudia pambano la ngumi ambapo ilikuwa linamkutanisha bondia wa Kitanzania Hassan Mwakinyo na bondia kutokea kule nchi ya Argentina Jose Carlos Paz, ambapo mpambano huo tumeshuhudia watu wengi waliweza kuvutiwa nao. Ifahamike Hassan Mwakinyo ameweza kuibuka bingwa wa WABF ambapo ameweza kumtwanga Jose Carlos Perez Argentina kwa TKO raundi ya nne. Yaani Mwakinyo tumshuhudia aliweza kuonyesha mchezo safi na kuweza kuibuka kidedea katika mchezo huo wa ngumi. Ifahamike siku ya leo tuliona ni moja kati ya mapambano ambayo Hassan Mwakinyo aliingia akijiamini na ndio maana akaweza kumtwanga Mwargentina huyo Carlos Paz kwa makonde manene na kuanguka tu katika raundi ya nne. Unavyoambiwa raundi zilikuwa 12, lakini Mwargentina huyo Carlos alishindwa kuvumilia makonde, yani alishindwa kuvumilia makonde ya Hassan Mwakinyo. Ifahamike moja kati ya vitu ambavyo huenda vilichangia bondia huyu kudondoka ni umri aliyokuwa nao, kwa sababu tunavyoambiwa mpaka dakika hii bondia huyu hajawahi kushinda pambano tokea mwaka 2018 katika mashindano yale makubwa. Ifahamike ni moja kati ya mabondia wakubwa, lakini pambano mara ya mwisho kushinda ni mwaka 2018, yani ana miaka 2 hajashinda pambano lolote lile. Na ifahamike Hassan Mwakinyo ni moja kati ya mabondia ambao wanashinda kila kukicha, na leo ameweza kumtwanga Carlos kwa makonde mazito. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni kitu gani kimekuvutia kwa Hassan Mwakinyo alivyomdondosha bondia huyu wa Kiargentina, kwa sababu ameweza kutetea ubingwa wa WBF. Tuambie kwa upande wako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.